Naitwa Suleiman Msuya, ni katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa vyombo vya habari Tanzania JOWUTA. Leo hii tumekabidhi barakoa au maski kwa lugha ya kigeni kwa vyombo vya habari mbalimbali hapa Tanzania, lakini ambavyo viko jijini Dar es Salaam. Barakoa hizi tumepatiwa takriban 1000 na tumepatiwa na mdau ambaye alitambua mchango wa waandishi wa habari katika kipindi cha corona, ambaye ni kampuni ya Asas. Hivyo na sisi kama JOWUTA, kwa sababu tunasimamia waandishi wa habari, tukaona ni vyema tuzigawe kwa kila chombo kwa kiwango kidogo kidogo kulingana na idadi ya waandishi. Najua haziwezi kutosheleza, lakini kwa mwanzo tumeamua kutoa kwa TSN barakoa 60, lakini pia wengine tutawapa kulingana na hali halisi. Kwa mambo kama 10, 15 vitaweza kupata hizo barakoa hizo. Hivyo tunachotaka kusisitiza hapa ni kwamba tumetoa barakoa hizi kwa maana waandishi wazitumie kama kinga katika shughuli zao. Ni watu ambao wanafanya shughuli katika mazingira magumu sana, lakini wanaonekana kama vile wao hawana madhara na kuonekana wao ni wa kutoa tu taarifa. Lakini ili upate taarifa sahihi watakuwa una kinga katika kipindi hichi. Hivyo tunaamini kwa mwanzo huu barakoa hizi kupitia JOWUTA na Asas itawasaidia. Rai yetu kwa waandishi wa habari ni kuzingatia maadili ya waandishi wa habari katika kuandika habari ambazo ni zenye maadili bila kupotosha taarifa, ili jamii iweze kuelewa vizuri kuhusiana na madhara mazima ya ugonjwa wa corona. Barakoa hizi sio kama ni zile za kiwango cha namba 1, lakini zina ubora tofauti na zile ambazo zinauzwa mitaani sababu ya material yaliyowekwa hapa, lakini na hata uhifadhi wake unaonekana. Hizi zimetoka kiwandani moja kwa moja ikawa sealed, hivyo ni bora kwa sisi kama tulivyoelekezwa na serikali kwamba tutumie barakoa, lakini pia zinaonyesha ni namna gani kwamba Watanzania wanaanza kubuni katika kufanya Tanzania ya viwanda, kwamba wameanza kubuni barakoa ambazo zinaonekana zina ubora. Hivyo basi tunaamini wadau wengine wanaweza kusapoti waandishi wa habari kwa kuwapatia barakoa zingine na sanitizer na vitu ambavyo vinahusika, kwa sababu huyu ni mmoja amejitokeza. Tunaomba na wengine ambao wanajua umuhimu wetu waweze kujitokeza kusaidia kuungana na Asas katika wakati huu ambao tunapitia wakati mgumu.